Hello, Mr. Right Season 6.
Mtazamaji wa ST Bongo, mimi nafikiri maisha ya Mr. Right hapa yanafikia ukingoni. Hem, tuone kwanza reactions za warembo. 3, 2,
1.
Moja. Toba.
Nilitegemea hili lakini huwezi jua. Bigi, tuambie yule mrembo ambaye alipointiwa na Mr. Right anaitwa nani?
Hanifa.
Hanifa. Huyu Hanifa wanaendana, njoo.
Hanifa jeuri huyu.
Huyu na Hanifa wanaendana, njoo hapa Hanifa. Njoo hapa Hanifa. Hanifa njoo hapa. Njoo hapa. Sasa bro, uje hapa useme swala ya mimi. Njoo hapa malizana na Hanifa. Njoo hapa. Bisha mistari Hanifa. Haya anakuwa mahusiano yako ya 4.
Mambo vipi?
Pambana bro, mahusiano yako ya 4.
Toka nimeingia hapa ni
Sogeza maiki.
Ngoja, kasemaje? Wewe kasemaje? Kasemaje Garabi?
Nitakwambia mimi.
Mzee.
Basi.
Umeshindwa? Unapoianza safari watakutia moyo.
Hata yeye alishankataa, haina haja tena.
Ungejaribu bahati yako. Mwanamke katulia hivyo.
Eti Hanifa, hautaki kusikia akisema kidogo labda unaweza ukamuelewa.
Hapana, ongea, naweza nikamuelewa, nikamuonea hata.
Sema.
Garabi nakwambia kutongoza kipaji.
Kutongoza kipaji kweli mzee. Kutongoza kipaji.
Kwa hiyo autoboy amekupa nafasi, anaweza akakuelewa.
Kama hawezi kunitongoza, atoe basi hata hela, hata wallet yako.
Nitoe wallet ya nini sasa?
Tuone, Sasa mwanaume kama hawezi kutongoza kwa maneno, huwaga anatoa pesa.
Wallet atoa mtaani. Sasa itakuwa hamna mapenzi tena hapo. Atakuwa mapenzi yangu ya hela.
Wewe una mali.
Angalia wewe kama umenielewa tuondoke tu.
Okay, fine. Kama na wewe una mapenzi ya kweli, kama umeshindwa kunitongoza hapa, basi una mapenzi ambayo unaweza ukaniambia neno zuri mimi nikakuelewa.
Mimi nakupenda basi. Neno zuri nakupenda.
Kwa nini unanipenda? Kwa nini umenipenda? Kwa nini umenipenda?
Nimeona wewe ni mwanamke sahihi kwangu.
Kivipi?
Mimi?
Vipi?
Kwa kila kitu yani.
Kama
sura. Shape.
Ningekuwa sina shape.
Pia ningekupenda kwa sababu nimetokea kukupenda.
Umeshaleta sababu shape. Au nipende, umependa shape yangu?
Hapana.
Na sura yangu?
Hapana, nakupenda kweli.
Hapana, unipendi.
Serious, nakupenda.
Hanifa, mbona unacheka cheka naye ovyo kama mzungu mgeni? Unaenda unabaki.
Kashanielewa. Kashanielewa.
Hapana, sijamuelewa. Ana confidence.
Confidence ninayo.
No, una confidence.
Kwa nini?
Kwa sababu umeshindwa kuongea. Alafu kingine hujanipenda mimi, umependa shape yangu na sura yangu.
Hapana.
Sasa wewe sio shape yako na sura yako si ndio yeye jamani?
Kwanza nilipoingia hapa lazima nikuangalie sura kwanza.
Alafu kingine wewe ni mdogo.
Mimi sio mdogo.
Na at least Sawa, basi kwa umri wako ulikopo mimi ninavyoonekana hivi mdogo, basi na ungekuwa na kamwili kidogo.
Kwanza mapenzi hayachagui umri. Sasa
Sasa wewe Hanifa.
Oya, Hanifa, yes or no?
Ndio, hapana.
No.
Asante bro. Thank you. Pigeni makofi Hanifa na Mr. Right, umepambana sema. Wake nimeanza kuona mpaka koti inaanza kudondoka. Inabidi nikushtue bwana, koti inaanguka huko. Haikuwa kazi rahisi eh?
Sana.
Mara mwisho umetongoza lini?
Sikumbuki.
Wewe anaingiagaje kwenye mahusiano?
Ushakutongoza wewe? Haujawahi kutongoza? Ah, kwa hiyo wanakuja tu.
Kwa mara ya kwanza hao Garabi wakitongozaga wanalia au anapiga kelele mama. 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 Sijui eti
Hapo anafanyaje? Anatongoza au anafanyaje?
Ni hapo ndo mara ya kwanza anashiriki. Ndio wazungu wataka kuja.
Anakuja.
Jamani.
Akiwa anakuja.
Akiwa anakuja.
Ah, poa bro. Sasa hivi uondoke usije.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, hello, hello,
Hello Mr. Right Season 6.